Kwa majina naitwa Grace Kariuki na mimi ni senior warden Kisumu Siaya Counties. Ninafanya kazi na Kenya Wildlife Service na tumekuja hapa kwa mzee Osore with my team from Kisumu and also from Siaya County officers kwa sababu Mr. Osore alivamiwa na nyoka na ni one of the wildlife species, na diposa tukaonelea ni vyema tukuje tumsupport. Na kwanza kabisa kabisa ni kumshukuru sana Mr. Osore kwa sababu ya kuangalia ya kwamba hata kama nyoka ameua ama nyoka amefariki na ameua mbwa, aliona ni vyema arudishe trophy kwa serikali, kwa sababu nyoka hiyo gosi yake ni trophy ndani ya serikali. So asante sana Mr. Osore, na tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Leo tumekuja na form utajaza na tutasaidiana ndiposa wakati wa kufidia ukifika ufidiwe kama wale wengine. Mzee Osore namba 1 nimesema namshukuru ni kwa sababu alikimbilia serikali, kwa sababu hapo ndio angepata usaidizi. Na in future Mzee Osore na wananchi wa hapa, ningeomba siku ingine ikitokea jambo kama hilo ama mnyama wa pori amepatikana mahali na ana threatened community, tutumie hotline kwa sababu tuko na station iko hapa Siaya. Watu wa Siaya wako tayari kuhudumia wananchi, na hiyo hotline itapeana after the interview, ndiposa wananchi waweze kuitana na KWS, kwa sababu we are there, we are supposed to have a quick response. Timu itatoka Siaya na itakuja na kusaidia wananchi. Tunafanya kazi pamoja na wananchi na hatungependa wanyama wa pori wawe ni hawa wanafanya wasumbuke maisha hapa Sigomere. Yes. Wananchi wanasema igari ziko shato mingi area hii, na mimi ningependa kuhakikishia ya kwamba shato tu akipatikana tuitwe, kwa sababu tutapeana hiyo hotline na hatuko bali, ikuje ishukuliwe. Tuko na skilled officers wale wanajua how to handle snakes, na wataizishukua na wazipeleke mahali zinatakikana buga, especially huko tuko na buga ya Dele Island zinaweza pelekwa huko. Tuko na buga ya Luma National Park zinaweza pelekwa huko. So tunaomba in future tusiue, tafadhali tuite KWS na itakuja na itazishukua. Kwa sababu ya hii tu maneno imetupata hapa, tumepanga na sub chief na tutaelezea DCC wa hapa ya kwamba tunataka awareness creation session. Ndiposa kutoka sasa hapo ndio tutakuwa sasa tunapangilia kila kijiji tutaenda lini, kwa sababu ya wanyama wale wa pori wako hapa.
Upande wangu kama Osore, sina shida na serikali. Ni vile tu vile wamekuja hivi waone vile watanishughulikia ama kunisaidia. Na ripoti yenye wametupatia, vile tulikuwa tunakaa hapa hatukuwa tunajua hata hizi monkeys vile tunatusumbua, kuna pahali penye tunaweza kupiga ripoti yetu. Na kwa hivyo kuanzia saa hii hata wananchi wenyewe wanajua hakuna vile watakuja tena kuumiza mali ya serikali kama nyoka ama hizo nyani. Ni kuwapigia simu juu wametupatia namba zao, tutakuwa tunawapigia simu, mnakuja mnazichukua. Na tukiwapigia simu msiwe na kuchelewa, juu kuchelewa kwenu ndio kunafanya tunafanya hizi. Mnahakikisha mkipata simu yetu mnaharakisha, mnakuja mnafanya kazi yenu. Tena wananchi hawatakuwa na shida.